Assalamu alaikum. Naam, leo tunaendelea kujifunza lugha pendwa, lugha tamu zaidi, lugha ya Kiarabu. Tunaendelea na kitabu chetu. Kuna baadhi ya watu huwa wananiuliza hicho kitabu gani ustadhi unachotufundisha? Kitabu hichi jina lake ni refu kidogo, lakini kwa bahati mbaya hichi kitabu hakipatikani Tanzania na nchi nyingi za Afrika hakipatikani. Hawa ni wa Indonesia ndio wametunga hichi kitabu. Wa Indonesia ni kitabu kizuri sana. Jina lake nitawatajia, kinaitwa Al-Mumtaz fil Hiwarati al-Yawmiya li ghairi natiqina bil Arabia. Jina ni refu lakini wewe ukiona gumu wewe sema tu Al-Mumtaz, Al-Mumtaz, sawa eh? Kwa hiyo leo tupo somo la tisa, adarsu tasiu, somo la tisa. Somo letu la tisa mada yake inasema al-alwan, rangi. Al-alwan, rangi, maana yake rangi. Tunajifunza rangi mbalimbali. Tulijifunza juzi rangi mbalimbali niliweza kufundisha, lakini leo kwenye kitabu chetu hiki pia tumekutana na hizo rangi, lakini kuna rangi zingine zimezidi humu kama rangi ya fedha, silver hiyo kwa Kiarabu inaitwaje rangi ya fedha? Tutajifunza, tutapata kujua. Kwa hiyo kitabu chetu ndio hiki, muhimu kufuatilia. Mtu ambaye amepitwa na masomo ya nyuma, YouTube ananipata kwa Official Juma, jina ambalo natumia kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, jina hilo hilo natumia YouTube pia, Official Juma. Kuna masomo mengi ya nyuma yaliyopita unaweza ukajifunza ukapata faida. Kwa hiyo leo somo letu la tisa, mada rangi. Sawa, kabla ya kuanza somo letu nilikuwa nawakumbusha tu kwamba nina magrupu mawili Telegram. Grupu la kwanza ni kwa ajili ya Kiarabu, nafundisha Kiarabu, lina malipo, malipo yake ni 10,000 kwa kila mwezi. Anayehitaji atalipa 10,000 kwa pesa ya Tanzania, 10,000 kila mwezi unalipa 10,000. Kule kuna vitu vingi utapata. Kwanza kuna kitabu maalum hiko nitafundisha kwa ajili ya watu ambao wamelipia Telegram. Kinaitwa, kitabu kenyewe ni hiki hapa, hiki Durusu Lughati al-Arabia, Durusu Lughati al-Arabia li ghairi natiqina biha. Hiki ni kitabu kizuri sana na maarufu, kinapatikana maduka mengi, maduka ambayo wanauza vitabu vya dini. Basi kitabu hiki utakipata, yani vinapatikana sana. Sawa, hii ni juzuu ya kwanza. Kama unahitaji wewe ndio kwanza unaanza kujifunza Kiarabu, basi ungana na mimi kwenye grupu la Telegram tujifunze kitabu hiki. Pia kuna mazoezi humo tutakuwa tunafanya, utakuwa unaandika unanitumia WhatsApp. Kwa hiyo ninakuwa nakupima kwamba hili somo umelielewa, sehemu nyingine umekosea na kurekebisha na kuambia hapa hivi. Sawa. WhatsApp ninalo grupu kule ambalo ni bure, lakini lile kujua kabisa Kiarabu sidhani itakuwa ni vigumu kujua, kwa sababu kule hichi kitabu kwanza Durusu Lugha al-Arabia sifundishi kule. Alafu kule hamna maswali kwamba nawapa maswali wanafunzi wajibu nini. Alafu WhatsApp mazoezi ya kuzungumza ni kutumiana voice note. Voice note haisaidii sana mtu kujua Kiarabu kufanya mazoezi ya kuzungumza. Lakini ukijiunga Telegram, mazoezi ya kuzungumza utapigiwa simu na mwalimu. Mimi nitakuwa nakupigia simu tena kwa video call, labda tunaongea dakika 10. Hiyo itasaidia wewe kukupa ujasiri wa kuzungumza Kiarabu. Kwa hiyo kwa sababu ukijifunza lugha lazima ufanye na mazoezi ya kuzungumza, sio kujifunza. Ukijifunza tu hivi hivi utasoma vitabu hata 100, lakini kuongea hutoweza. Kwa sababu gani? Haujauzoesha ulimi kuzungumza. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya mazoezi ya kuzungumza kwa kupigiana simu, sana sana video call. Video call tutakuwa tunapigiana kupitia WhatsApp. Sawa, kusoma ni Telegram, malipo ni 10,000. Sawa. Kwa hiyo na vitu vingine kibao mtakuwa tunapata watu ambao wale wamelipia. Hilo ni grupu la kwanza Telegram. Grupu la pili la Nahau. Nahau ni kitabu, ni somo ambalo linafundisha kanuni za lugha ya Kiarabu. Uongee Kiarabu fasaha, Kiarabu chako kinyooke vizuri, lazima usome Nahau. Na hasa kwa maustadhi ni muhimu zaidi, kwa ukiwa unafundisha fiqhi, unafundisha hadithi, unatoa mawaidha, ukiwa unaongea Kiarabu vile, usikosee. Ukikosea wewe watu washakujua wewe ni shehe ustadhi, watu watakushusha, watakuona kwamba wewe shehe, wewe Kiarabu haujui. Kumbe tu umekosa kusoma nini? Nahau. Nahau itakufanya uongee kwa ufasaha lugha yako, uwe na uwezo wa kutunga sentensi vizuri, unatumia zile kanuni za nahau ambazo unakuwa umezisoma. Sasa nahau kwenye Telegram, watu ambao nilianza nao tunakaribia kumaliza, tunaingia juzuu ya pili. Tukiingia juzuu ya pili, nafungua grupu lingine ambalo watasoma juzuu ya pili. Na nahau wenyewe kitabu ni hiki hapa, kinaitwa An-Nahwul Wadhihu. An-Nahwul Wadhihu kitabu ni hiki hapa. Kwa hiyo kitabu hiki Wewe kama ni mgeni unataka kujiunga, unalipa 30,000 kwa pesa ya Tanzania. Grupu la nahau 30,000. Hii 30,000 nikikuunga kwenye grupu la nahau, nahau juzuu ya kwanza, utasoma masomo yote, hautolipa tena, wala sitokutoa kwenye grupu. Sawa, wala sitokutoa. Wale ambao nilianza nao mwanzo, tutaendelea kwenye grupu lingine, nahau juzuu ya pili. Wewe utabaki kwenye juzuu ya kwanza, utasoma, una download video, sehemu haujaelewa unakuja WhatsApp unaniuliza, ustazi, mimi hapa sijaelewa. Ukiwa na swali lolote wewe niulize, mimi ndo napenda sana maswali. Kwa hiyo nilikuwa nakukumbusha tu jambo hilo. Kama upo serious unahitaji, basi comment chini hapo kwamba mimi nahitaji kujifunza Kiarabu na nahau, nahitaji kujifunza tu labda Kiarabu peke yake, nahau nitajifunza baadaye, ngoja kwanza nisome kidogo Kiarabu. Ni wewe tu comment chini, nitakutumia namba yangu, tutawasiliana WhatsApp. Adarsu tasiu, tunaendelea somo la 9. Tunajifunza rangi, al-alwanu, rangi. Tunaanza rangi upande wetu wa kulia juu hapo, upande wetu wa kulia, azraqu, azraqu rangi ya blue, azraqu rangi ya blue. Asfaru rangi ya njano, yellow kwa Kiingereza yellow, rangi ya njano kwa Kiarabu inaitwa asfaru. Akhdharu rangi ya kijani, akhdharu rangi ya kijani. Aswadu rangi nyeusi, aswadu rangi nyeusi. Abyadhu, abyadhu rangi nyeupe, abyadhu rangi nyeupe. Ahmar rangi nyekundu, ahmar rangi nyekundu. Asfaru au buniyun ina majina mawili. Hii ni rangi ya kahawia, rangi ya kahawia, brown kwa Kiingereza brown. Unaweza ukaita asmar, unaweza ukaita buniyun, vyovyote ina maana ya rangi ya kahawia. Kwa English brown, rangi ya kahawia kwa Kiswahili. Asmar, asmar au buniyun. Banafsajiyun rangi ya papo, papo. Papo kwa Kiswahili rangi ya zambarau, zambarau. Banafsajiyun rangi ya zambarau kwa Kiingereza English purple. Banafsajiyun. Wardiyun rangi ya wardiyun, rangi ya nini? Wardiyun rangi ya, kwa Kiswahili inanitoka tena, inanitoka. Ngoja tuendelee, nitarudi. Burtukaliyun rangi ya chungwa, burtukaliyun rangi ya chungwa. Ramadiyun rangi ya kijivu, ramadiyun rangi ya kijivu, grey kwa Kiingereza grey, ramadiyun. Fidhiyun rangi ya fedha au silver kwa English. Fidhiyun rangi ya fedha, fidhiyun rangi ya fedha. Naam, turudi kwenye wardiyun. Wardiyun ni rangi ambayo wanawake wanaipenda sana. Kwa Kiswahili chake ndio itakuwa ndio hivyo hivyo kama Kiingereza. Rangi ya pink, pink. Kwa hiyo pinki, yani rangi ya pinki ndio inaitwa wardiyun, sawa. Kwa hiyo hizi ni rangi tunakuwa tumejifunza hapa na ni vizuri kuweza kuzihifadhi. Sio kwamba tunasoma, tunatakiwa tusome tuhifadhi. Naam, tunaendelea. Kuna mazungumzo kidogo. Kuna mazungumzo kidogo kwenye hili somo letu. Baada ya kujifunza hizi rangi, kuna mazungumzo kidogo. Tuendelee kuwa pamoja nami mpaka mwisho wa hii video. Tuangalie hayo mazungumzo. Naam, hapa kuna mazungumzo kati ya mwalimu wa kike na watoto. Hawa watoto watakuwa wanafunzi wake tu bila shaka. Mwalimu wa kike almudarrisa, mwalimu wa kike. Mwalimu wa kiume huwa anaitwa almudarrisu au mudarrisun. Sawa. Hapa kuna almudarrisa, mwalimu wa kike anawaambia watoto, ya ahibai, enyi vipenzi vyangu. Ya ahibai, tunaanza juu kabisa kwa kusoma mstari wa juu kabisa, tunashuka chini. Ya ahibai, enyi vipenzi vyangu. Hayya nahfadhil alwana, haya sasa tuhifadhi rangi. Hayya, ili neno hayya lina maana kama vile kumnini mtu, kumuhimiza mtu vile. Hayya nadhhabu, haya twendeni, twendeni. Unaona eh? Hayya nahfadhil alwana, haya tuhifadhi rangi. Almutanawwi'a, tofauti tofauti. Anawaambia enyi vipenzi vyangu, haya sasa tuhifadhi rangi tofauti tofauti. Almutanawwi'a almukhtalifa, yani tofauti tofauti. Sawa eh? Hayya nahfadhil alwana, haya tuhifadhi rangi. Almutanawwi'a, tofauti tofauti, tofauti tofauti. Alatfalu, watoto wanajibu, watoto wanajibu. Hayya ya ustadhati, hayya ya ustadhati, haya ewe mwalimu.
Watoto wanajibu haya ya ustadhati, haya ewe mwalimu, tuhifadhi. Sawa. Almudarrisa, mwalimu anasema, anauliza ma launu sabura, ni ipi rangi ya ubao? Anauliza huu ubao tunaona kwenye picha hapa, huu ubao anawauliza watoto wale, ni ipi rangi ya ubao? Ma launu sabura, ni ipi rangi ya ubao? Sabura ni ubao. Sawa, hiyo ma ni herufi inatumika katika kuuliza. Launu maana yake rangi, zikiwa nyingi rangi unasema alwanu au al-alwanu, ndio ambayo ndio mada yetu. Tumeona pale kwamba mada yetu ya somo letu hili ni al-alwanu, yani rangi, rangi mbalimbali. Kwa hiyo rangi ikiwa moja ni launun. Kwa hiyo ma launu sabura, ni ipi rangi ya ubao? Al-atfalu, watoto wanajibu launuha abyadhu, launuha rangi ya ubao, abyadhu ni nyeupe. Na ni kweli ubao huu una rangi nyeupe. Mwalimu, almudarrisa, mwalimu, ahsantum, mmefanya vizuri. Ahsantum, mmefanya vizuri. Sawa eh? Anaambia kwamba mmefanya vizuri, yani mmejibu vizuri. Wama launul jidari, na ni ipi rangi ya ukuta? Aljidar maana yake ukuta. Ukuta kwa Kiarabu unaitwa aljidar. Wama launul jidari, na ni ipi rangi ya ukuta? Al-atfal, watoto wanajibu launuhu akhdharu, rangi yake ni kijani. Launuhu akhdharu, rangi yake ni ya kijani. Ukuta una rangi ya kijani kama tunavyouona kwenye picha hapa. Almudarrisa, mwalimu anasema mumtaz, mmefanya vizuri, yani vizuri sana, excellent. Mumtaz, vizuri sana. Wama launul kurusiyi, na ni ipi rangi ya kiti? Wama launul kurusiyi, na ni ipi rangi ya kiti? Al atfal, watoto wanajibu launuhu asmar, rangi yake ni ya kahawia. Launuhu asmar, rangi yake yani rangi ya kiti ni ya kahawia. Tumesoma mwanzo hapo kwamba rangi ya kahawia kwa Kiarabu inaitwa asmar au unaweza ukaiita buniyun, rangi ya kahawia. Kahawia kwa Kiingereza inaitwa brown. Ile rangi ya brown kwa Kiarabu ndio inaitwa asmar au unaweza ukaiita buniyun. Ina majina mawili, buniyun au asmar. Launuhu asmar, rangi yake ni ya kahawia, yani brown. Almudarrisa, mwalimu anasema swahihun, mmejibu sahihi, mmejibu vizuri kabisa. Swahihun, vizuri. Wama launu tilka alhaqiba, wama launu tilka alhaqiba, na ni ipi rangi ya begi lile? Na ni ipi rangi ya begi lile? Alhaqiba, begi. Sawa, nilishafundisha video za nyuma, begi linaitwa alhaqiba. Alatfal wanajibu watoto, launuha ahmar, rangi yake ni nyekundu. Begi hilo hapo tunaliona hapo, rangi yake ni nyekundu, lipo kwenye picha hapo. Launuha ahmar, rangi yake ni nyekundu. Mstari wa chini kabisa tunamalizia chini kabisa. Almudarrisa, mwalimu anasema asabtum, mmepatia. Asabtum, huo mstari upo chini mwisho kabisa, chini kabisa ndio mstari wetu wa mwisho. Mmepatia. Asabtum, mmepatia. Intahatil hiswa, mwalimu anasema so kipindi kimeisha. Alhiswa ni kipindi kile cha darasani, kwamba anakuja mwalimu wa hisabati mathe, anaondoka, anakuja mwalimu wa history anafundisha, anaondoka. Kwa hiyo kile ndio inaitwa kipindi. Kipindi kimeisha. Alhiswa, kipindi. Intahatil hiswa, kimeisha kipindi. Mwalimu anasema shukran ala ihtimamikum, asanteni kwa kujali kwenu. Shukran, asanteni, ala ihtimamikum, kwa kujali kwenu. Thank you for your caring. Sawa eh? Kama unamwambia mmoja, unamwambia shukran ala ihtimamika kama ni mwanaume. Kama ni mwanamke, ala ihtimamiki, unamwambia thank you for your caring, asante kwa kujali. Shukran ala ihtimamikum, asante kwa kujali kwenu. Mwalimu anawashukuru wale watoto, anawaambia shukran ala ihtimamikum, asanteni kwa kujali kwenu. Kwa hiyo somo letu limeishia hapa. Kwa hiyo kama utakuwa na maswali, Chochote unaweza ukacomment chini. Sawa, video hii kama umeiangalia YouTube, comment chini hapo uliza. Kama video umeiangalia TikTok, comment chini. Umeangalia Instagram, popote pale, we comment chini hapo. Mimi swali lolote nitaweza kukujibu, chochote kile nitaweza kukuambia. Kwa hiyo darasa letu kwa leo linaishia hapa. Tukutane siku nyingine biidhnillah, Mwenyezi Mungu akitujalia.